Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni ndugu yako Gaudence Selestine Reverend kutoka kule Lugoba. Nanena chini ya madhabahu ya maombi nanena katika madhabahu ya maombi chini ya Askofu Bishop Manase DM. Ninayo furaha siku ya leo kukuletea habari zenye matumaini katika madhabahu ya maombi. Nanena kuhusiana na uponyaji wa kimungu kupitia maagano. Niko tayari kukushirikisha ujumbe huu na kuweza kuomba pamoja nawe. Najua katika maisha ya wanadamu wako wanaoteseka kwa sababu ya kuingia katika maagano, maagano ambayo ni ya uharibifu. Lakini saa hii na majira haya nataka nikuletee usuluhishi na jawabu kupitia maagano haya ya kiungu. Nataka nende moja kwa moja nikuelezee maagano haya. Yako kama manne yaliyo makuu katika Biblia. Tunaona agano la kwanza linahusiana na Mungu na Ibrahim. Agano la pili linahusiana na Mungu na Musa. Agano la tatu linahusiana na Daudi. Agano la nne linahusiana Agano Jipya ambalo ni utimilifu wa haya maagano. Nataka nisome maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12. Biblia inasema katika mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Acha niombe kwa neno hili, ndugu yangu unayenitazama. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tazama nimesimama katika madhabahu ya maombi katika asubuhi ya leo kulinena neno hili kwa ajili ya wale wanaonitazama. Najua kupitia maagano watakwenda kupokea nguvu mpya ya kuwafanya wastawi na waendelee kama ulivyokusudia katika neno lako. Maana neno lako ni uzima, maana neno lako ni uponyaji, maana neno lako ni baraka. Nawe utakwenda kulithibitisha neno lako katika saa hii na wakati uwe Bwana. Asante kwa sababu umetenda hivi na kuzidi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la uweza la Yesu Kristo uliye Mwokozi wa maisha yetu ninaomba, amen. Ninapozungumza kuhusiana na uponyaji wa kimaagano, nataka moja kwa moja twende katika eneo la kwanza ili linalohusiana agano la Mungu na Ibrahimu. Sote tunajua Ibrahimu aliitwa na Mungu, na kusudi la kuitwa na Mungu ili kupitia yeye mataifa yapate kubarikiwa, watu wapate kubarikiwa, watu wapate kufunguliwa kutoka katika vifungo. Katika neno la Bwana tumesoma katika kile kitabu cha Mwanzo, naona kuna mambo matatu hapa ya msingi Mungu anayozungumza na mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Jambo la kwanza, Mungu anamwahidi Ibrahimu kumbariki na kumfanya awe taifa kubwa. Jambo la pili, Mungu anamwahidi kumfanya Ibrahimu kuwa taifa kuu na kumpatia nchi iliyo kuu. Na mwisho kabisa, jambo la tatu, Mungu anamwahidi Ibrahimu kumbariki na kupitia yeye ulimwengu wote kupitia yeye upate kubarikiwa. Nataka niseme neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Galatia, namna ambavyo Biblia inaongea kuhusiana na baraka hii ya Ibrahimu. Katika kitabu kile cha Galatia sura ya 3 mstari ule wa 11, Biblia inasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu yeyote hahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki hataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye ayo ataishi katika ayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tunaona Mtume Paulo anaongea maneno haya akionyesha ni kwa namna gani kupitia huyu Yesu Kristo sisi tunaweza tukapokea uponyaji, sisi tunaweza tukapokea uzima. Mungu anafanya maagano haya kupitia Ibrahimu, kwamba kupitia yeye kila mtu atakayeamini, kila mtu atakayesimama katika imani hawe baraka katika maisha yake. Tunaona agano la kwanza la Mungu na Ibrahimu. Mungu anafanya agano katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili unasema, Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, hukunipa mimi, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na anayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Mstari wa tatu unasema, Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa nne, neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi. Mstari wa tano, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hili kuwa ni haki. Kitendo ambacho kilimfanya Ibrahimu amwamini Mungu kilimuhesabia haki, na kwa sababu hiyo kilimpa majawabu katika maisha yake. Katika Biblia tunaona Mungu akifanya maagano haya kwa kusudi maalum. Tunaposoma kwenye ule mstari wa 21 wa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 15, ukiangalia mstari wa 21, Biblia inasema, na Mwamori na Muhiti na Myebusi, hawa wote Mungu akawapa kupata kumiliki, kupata kutawaliwa. Tukisoma katika Mwanzo sura ya 17 tunaona Mungu akiweka sasa agano na Abrahamu kwa njia ya tohara. Tunaona Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, na nami nitazidisha sana sana, nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka wewe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa taifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwao na kwa uzao wako baada yako. Mstari wa 8, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu mtakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatailiwa. Agano hili lilifanywa kwa tohara, lakini tunaposoma maandiko tunaona ya kwamba kupitia maisha yake Ibrahimu alishindwa kulitunza lile agano, na matokeo agano likavunjwa, akaingia Abrahamu katika namna ya kuwa katika hali ya kutokuwa mshindi. Nataka ndugu mtazamaji wangu, nikuambie jambo la msingi litakalokusaidia katika maisha yako. Kuna maagano ambayo unaweza ukasimama nayo na Mungu akakusaidia na Mungu akakuwezesha. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka, tunaona Mungu sasa akifanya agano na Musa. Katika agano hili Mungu anasema katika Kutoka sura ile ya 19. Ukiangalia Kutoka sura ya 19 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, Biblia inasema mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wakiondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeniona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya wanadamu, kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi, mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Tunaona agano sasa la Mungu na Ibrahimu linasimama katika mahali ambapo Mungu anasema watii sauti yake na kuishika sana maneno yake. Nataka ndugu yangu unayenitazama uyaangalie maagano haya namna yanavyoweza kukusaidia katika maisha ya Musa. Alisimama katika agano hili, na aliposimama katika agano hili akaendelea kuendelea mbele. Tunaona agano hili linatimiliza makusudi kadhaa, na yako makusudi ambayo nataka uyaelewe. Mungu alihusika na wana wa Israeli katika namna ya kuwafanya ili wafanyike kuwa baraka kwa dunia nzima, lakini wao katika maisha yao hawakudumu kusimama katika maagano ya Mungu. Maagano yao yalivunjika kwa sababu ya kutokusimama katika agano kama Mungu alivyowaambia wasimame. Lakini nataka uone baraka za agano hili lina masharti, kwa sababu kama hautayatimiza yale masharti hautaweza kuendelea katika lile agano. Musa alikuwa amewekewa kuitimiza Sabato, lakini kuna vipengele kama vitatu vya agano la Musa. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni kuwafanya wana wa Israeli wamiliki, wana wa Israeli waweze kusimama katika kusudi ambalo Mungu alitaka wasimame. Lakini kipengele cha pili, aliwafanya wana wa Israeli kuwa ufalme na makuhani na kuwa taifa takatifu. Ukisoma katika ule mstari wa 6 katika kitabu cha Kutoka 19, Biblia inasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kuwapa wana wa Israeli ilikuwa ni sababu ya kuwafanya wasimame na wadumu katika agano ambalo Mungu amelikusudia wasimame. Lakini watu hawa hawakuweza kudumu katika lile agano. Tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 31, Kutoka sura ile ya 31, Biblia inasema katika ule mstari wa 12, Kutoka sura ya 31 na mstari ule wa 12, Biblia inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena na wana wa Israeli na waambie, kuwaambia, hakika mtaishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Ukisoma katika mstari wa 14, basi mtaishika siku ya sabato, kwa kuwa ni siku takatifu kwenu. Si kila atakaye inajisi hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi ya hiyo itakataliwa mbali na watu. Katika mstari wa 15, kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi katika siku hiyo ya sabato, hakika yake atauawa. Mstari wa 16, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Mstari wa 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na akapumzika. Tunaona wana wa Israeli wakakosa kuishika sabato, wakakosa kutunza hii maagizo aliyowapa. Matokeo walikosa, wakavunja ahadi Mungu alizozifanya kwa ajili yao. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema kuhusiana na agano jipya lililofanywa pale Sinai kwa kizazi kipya cha wale watu waliokuwa wanaendelea katika maisha yao. Tunasoma maandiko matakatifu yanaonyesha jinsi ambavyo Biblia imetuletea sasa agano jipya baada ya agano la kale kuvunjwa. Ukisoma Yeremia sura ya 31 utakutana na mistari inayoonyesha vile wa watu walivyoshindwa kulitunza agano na Mungu analiweka agano jipya sasa. Nataka nikusomee katika kitabu cha Yeremia 31 ili uone kile kilichoendelea katika nyakati ambazo hawa watu waliishi. Katika ule mstari wa 31 na mstari wa 31 Biblia inasema hivi. Mstari wa 31 Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Mstari ule wa 33, bali agano hili ndilo nitakalo lifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Biblia inasema nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake akisema, mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Biblia inaonyesha vile ambavyo Mungu aliweza kulivunja lile agano. Hao watu wamevunja agano na Mungu akaweka tena agano jipya, ndiyo agano lenye baraka katika maisha yetu. Katika majira haya na katika siku hii, nataka nikuletee mambo ya msingi yanayoweza kukusaidia katika maisha yako. Kwenye agano jipya la Mungu na wanaomwamini, amekusudia ya kwamba hawa watu wakae kikamilifu katika agano, kwa sababu watu wa mwanzo hawalivunja lile agano na Mungu alikusudia kuliweka agano hili jipya ili watu wakae katika ukamilifu. Unapoangalia katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 8, Biblia inatuambia vile ambavyo Mungu sasa anavyoliweka ili agano. Ukisoma katika ule mstari wa 6, Biblia inasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Huyu ni Yesu Kristo ambaye amekuja kulisimamisha agano lililo bora kwenye maisha ya mtu, ili kupitia yeye maisha ya mtu yapate ukombozi, ili kupitia yeye maisha ya mtu yapate uzima, ili kupitia yeye maisha ya mtu yapate uponyaji. Na nena na wewe unayenitazama katika saa hii ya kwamba kuna agano Mungu aliloliweka. Utakaposimama katika agano hilo na kutembea katika agano hilo kwa uaminifu, Mungu atakusaidia. Kama Biblia ilivyoweza kusema ya kwamba nitatia ndani yao sheria yangu, nitaiandika katika mioyo yao. Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia katika majira haya, ndugu mtazamaji wangu, ya kwamba kupitia agano lililo bora la Yesu Kristo maisha yako yatakwenda kufunguliwa. Ukiangalia ule mstari wa 13 wa kitabu hiki cha Waebrania, Biblia inasema ya kwamba kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Biblia inaonyesha namna ambavyo kupitia agano hili jipya watu wataimarika na kukaa sawa sawa. Biblia inaonyesha vile ambavyo Mungu anaongelea namna walivyoweza kulifuta hili agano, namna walivyoweza kulivunja hili agano. Anasema kwa kuwa kule kusema agano jipya amelifanya la kwanza kuwa kuukuu. Agano la kwanza halikuwa na utimilifu, kwa sababu Mungu alipowawekea sheria ilikuwa waishi kwa hiyo sheria. Wanapovunja sheria moja wamevunja juu ya yote. Lakini tunaona kupitia agano jipya Mungu anajidhihirisha kwa upendo wake mwenyewe kwa ajili ya wanadamu, ili kupitia yeye Mungu apate kuwasaidia. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na ule mstari wa 14, Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14, Biblia inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwenye mstari wa 15, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Katika mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu panapotokea kufa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Huyu Yesu ametufanyia kuwa jambo la tofauti. Ukisoma katika mstari wa 18 anasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Tunaona agano la kwanza walilifanya damu kupitia damu ya kondoo. Musa aliwaagiza wana wa Israeli ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa ili kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Katika njia walioenda, katika safari walioenda, walipopanda mlimani, Mungu aliwaonyesha sheria na kanuni zitakazowasaidia kuingia Kanaani, lakini watu hawa walizivunja. Biblia inasema wengi hawakuweza kuingia katika ile nchi kwa sababu hawakudumu katika yale Mungu aliyowaagiza wayafanye. Kwa maana nyingine, ndani ya sheria hakukuwa na kitu kilichoweza kuwasaidia ili waweze kushinda, kwa sababu sheria ni kama mtu aliyepaka rangi katika ukuta wa nyumba yake kisha anaandika usiguse ukuta, rangi haijakauka. Cha kwanza utakachokifanya ni kupeleka kidole kugusa kwenye ile rangi ili kuona kama kweli haijakauka.
Kwa maana nyingine, sheria inaweza ikakuonyesha kosa, lakini haikupi nguvu ya kushinda kosa. Lakini kupitia Yesu Kristo, sheria ya Mungu imeandikwa katika mioyo yetu, inayoweza kuzuia mabaya, inayoweza kutuelekeza katika njia iliyo njema, ili tubaki kuwa salama katika njia ya Mungu, ili tubaki kuwa salama katika makusudi ya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, saa hii nakuletea maneno haya ya kwamba kuna majawabu katika maagano haya. Kupitia agano la damu ya Yesu, sisi tunaweza kukombolewa kutoka katika mateso, kutoka katika utumwa, kutoka katika taabu za dunia. Maana Biblia inasema agano hili lina mizizi yake katika Mungu mwenyewe. Mungu anasimama kwa upendo wake mwenyewe. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anapoongelea juu ya uzima wa milele, anamaanisha mwanadamu kuwa mzima katika mwili, anamaanisha mwanadamu kuwa mzima katika nafsi, anamaanisha mwanadamu kuwa mzima katika roho. Na Yesu Kristo ndiye aliyekuja kutushindia ili sisi tubaki salama. Yeye ameturejesha katika uumbaji wa Mungu, katika kusudi Mungu aliyotufanya nalo. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa hali ya ukamilifu. Maisha ya dhambi ndiyo yaliyomuondoa mwanadamu kutoka ukamilifu. Maisha ya dhambi ndiyo yaliyomuondoa mwanadamu kutoka katika hali ya utimilifu wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba kila mtu asiyedumu katika yale yaliyoandikwa katika Torati amelaaniwa. Kama unaishi maisha ya kuitegemea sheria, sheria haiwezi kukusaidia. Inaweza ikakuonyesha tatizo, lakini haikupi nguvu ya kushinda tatizo. Yuko Mungu ambaye amekuja mwenyewe kwa upendo wake kwa wanadamu, ili alete ukombozi, ili alete uzima, ili alete uponyaji kwa maisha ya watu. Wewe unayenitazama, uko tayari? Kama uko tayari, tuko tayari kuomba. Iko hatima ya maagano haya, nami nataka nitimilize kwa maneno haya ya kwamba wazo kuu nyuma ya maagano haya ni kuonyesha upendo uliotimilifu, ulio utimilifu wake. Upendo huu ni wa yeye kujitoa kwa ajili yetu. Upendo huu ni wa yeye kutupa nafasi ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Ndugu mtazamaji wangu, nataka uweze kujua ili maisha yako yabaki katika msingi, kwa sababu kupitia haya maagano wewe unaweza ukajengwa juu ya msingi wa Mungu. Maagano haya ya jipya, agano hili jipya lenye upendo halijengwi juu ya hisia, ila juu ya uamuzi wa kiungu na Mungu mwenyewe. Unaweza ukaishi maisha yenye ushindi. Kwanza kabisa kuna pointi nne za msingi ambazo nataka nizinene zikusaidie mchana wakati huu. Uaminifu usiokuwa na masharti. Mungu ametupa uaminifu usiokuwa na masharti kwa kumleta Yesu, ili tunapomwamini yeye kama Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu yabaki yakiwa salama. Lakini jambo la pili lililo la msingi sana ni uaminifu usiokoma. Biblia inaongea katika kile kitabu tulichokisoma cha Waebrania katika sura ile ya 9 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu panapotokea kufa kwa mtu. Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili wewe na mimi tupate uzima, ili wewe na mimi tupate ukombozi, ili wewe na mimi tupokee uzima ulio wa milele. Na kushirikisha maneno haya ili yakusaidie katika madhabahu ya maombi saa tunapoenda kukuombea, ili Mungu akakupe kusimama vizuri, ili Mungu akakupe kutembea katika kusudi la Mungu. Lakini jambo la tatu la msingi, tunaona ukarimu usio stahiliwa. Sisi hatukustahili, maana ni neema yake, maana ni upendo wake, maana ni kusudi lake kwa maisha yetu. Maana Yesu alikuja ili wewe na mimi tupate uzima. Kwa maana hiyo ni ukarimu wake tusioustahili. Wokovu tunaoupata ni neema kutoka kwa Mungu mwenyewe, maana kupitia yeye sisi ni wazima, kupitia yeye sisi tunaponywa. Upendo usio na masharti, hili ni jambo la mwisho sana Mungu aliloweza kuliweka. Unapoangalia Biblia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 34 na ule mstari wa 6, Biblia inasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mstari wa 7 anasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumuhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Tunapoongea juu ya upendo usio na mwisho, ni Yesu anayeweza kuleta katika maisha yako. Ni yeye ambaye amekuja ili akupe ukombozi, amekuja ili akupe uzima, amekuja ili akufanye kuwa baraka. Katika yeye tunaweza tukapata ushindi, katika yeye tunaweza tukapata uponyaji, katika yeye tunaweza tukapata uzima. Tunaona vile Mungu anavyoweza kutupa uhuru wa mahusiano katika kumshika yeye. Siri kubwa kwenye maisha yetu ni kuwa na mahusiano na Yesu yaliyotimilika, mahusiano na Yesu yaliyo ya kweli, sio mahusiano ya kubabaisha, sio mahusiano yasiyo na misingi, mahusiano yaliyo na misingi. Ukiangalia Mungu anatoa ahadi kuhusiana na sisi tulio muamini yeye. Watu wa Mungu wanategemea uhusiano wao na Mungu na ahadi zake. Ziko ahadi za kuponywa kupitia maagano. Yeye amekuja kuleta uzima kwenye maisha yetu. Yeye amekuja kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Yeye amekuja kuleta ushindi. Utimilifu wao wa Mungu kwa Mungu unasimama katika jinsi wanavyomtegemea yeye. Wakati una majira haya, nataka uone faida ambazo zitakusaidia katika kumtegemea yeye. Kwa sababu katika kumtegemea yeye kuna ushindi, katika kumtegemea yeye kuna baraka, katika kumtegemea yeye kuna mafanikio yasiyokuwa ya kawaida. Kama Biblia inavyosema ya kwamba kupitia yeye sisi ni wazima. Nataka nikuletee neno la mwisho alafu nikuingize katika maombi. Katika Galatia sura ya 3. Galatia sura ile ya 3, nataka nikusomee kuanzia ule mstari wa 6. Galatia sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 6, Biblia inasema kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia mataifa kwa imani, lilimuhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliye mwenye imani. Mstari wa 9, kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Katika ule mstari wa 12 inasema, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kuipokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tunapopokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani, Roho huyu anatusaidia, Roho huyu anatuwezesha, Roho huyu anatuongoza, Roho huyu anatufundisha.
Kudumu na kukaa katika msingi ulio sahihi. Nataka niombe pamoja na wewe katika saa hii. Nataka nikuongoze katika maombi haya, ndugu mtazamaji, ili kupitia agano la Yesu Kristo upate kupokea uzima, upate kupokea uponyaji. Uko uzima tunaopokea kupitia Yesu Kristo pale tunapomkubali, pale tunapomwamini, pale tunaposimama kumtazama yeye, kama Biblia inavyosema ya kwamba alijitoa kwa ajili yetu ili sisi tupate ukombozi, ili sisi tupate uzima, ili sisi tupate uponyaji. Yuko tayari kutuhudumia katika wakati huu, yuko tayari kutuhudumia katika saa hii. Katika Warumi sura ya 4 inaonyesha vile ambavyo huyu Yesu amekuja kufanyika kuwa msaada kwenye maisha ya wale watakaomwamini. Katika sura ya 4 ya kitabu cha Warumi ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya matendo yake, analo la kujisifu, lakini si mbele za Mungu. Mstari wa 3, maana maandiko yanasema Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Kitendo cha Ibrahimu kumwamini Mungu kwenye maisha yake ikahesabika kuwa ni haki, na kwa sababu hiyo akasimama akapokea kile Mungu alichoahidi katika maisha yake. Ukiangalia katika mstari wa 4, Biblia inasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amuhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi asemavyo, uweli wake mtu yule ambaye Mungu anamhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Huyu Mungu anatuhesabia haki sisi kupitia neema, kupitia upendo wake, pale tunapomkubali, pale tunapomwamini, pale tunapomtii, ndipo yeye anapokuja katika maisha yetu. Na anapokuja katika maisha yetu anatupa nguvu, anapokuja katika maisha yetu anatupa uzima wa kuishi maisha ya ushindi, wa kuishi maisha ya baraka, wa kutembea katika makusudi Mungu aliyoyakusudia. Ukiangalia ule mstari wa 7 anasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Huyu Yesu amekuja kutupa sisi kuwa heri, maana kupitia yeye kufa pale kwenye msalaba, na sisi tunapomwamini yeye ametupa wokovu, anatupa ukamilifu. Wokovu ni kuwa mkamilifu katika mwili, wokovu ni kuwa mkamilifu katika nafsi, wokovu ni kuwa mkamilifu katika roho. Na haya yote Yesu alitushindia. Hata katika majaribu ya Yesu alijaribiwa katika maeneo haya matatu. Katika eneo la kwanza la mwili, Yesu aliweza kushinda, maana shetani alitaka kumwangusha, amjaribu kama alivyomjaribu Adam, ili aondoke kutoka katika sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Lakini kupitia neno la Mungu ambalo Yesu alikuwa nalo aliliweza kumsaidia. Maana wakati Yesu alipokuwa na njaa, mjaribu amemwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yapafanyike kwa mkate upate kula. Yesu anamwambia, mwanadamu hatakula kwa mkate, hataishi kwa mkate, bali katika neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Watakatifu, kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu lina uzima katika maisha yetu. Tunaona vile katika mstari ule wa 8, Biblia inasema katika Warumi sura ya 4 mstari wa 8, eli mtu ambaye Bwana amuhesabii dhambi. Yesu amekuja kutuokoa ili tuwe salama, tusihesabiwe dhambi tena. Maisha yetu kama yatadumu katika yeye, maisha yetu yatadumu katika makusudi yake, tuko salama na tuko washindi, na Mungu anaweza akatusaidia. Mungu anaweza kututendea mambo makuu. Nataka niombe pamoja na wewe ndugu mtazamaji katika saa hii ya kwamba huyu Mungu wa maagano akupe nguvu na akupe afya katika saa hii. Funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasimama mbele zako, wewe Mungu wa maagano, wewe Mungu wa maagano, ukahusike kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu, apate kupokea nguvu, apate kupokea uzima kupitia agano la damu ya Yesu Kristo, agano lenye kuleta ushindi, agano lenye kuleta amani, agano lenye kuleta uponyaji, agano lenye kuleta baraka, agano lenye kuleta mafanikio yasiyo ya kawaida, ukapate kumsaidia Mtu huyu anaye nisikia katika saa hii, upate kumponya katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Achilia nguvu yako kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto na wale wote Mungu walio tayari kukutii wewe, kulitii neno lako, wafanyike kuwa wazima kupitia damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndiyo inayotuweka huru, mbali na vifungo, mbali na mateso, mbali na kuonewa na shetani, mbali na kugandamizwa na nguvu za giza. Mizimu ya ukoo yoyote inayowafunga watu, natamka kwa damu ya Yesu waachiwe huru sasa, kwa damu ya Yesu wafunguliwe, wapokee afya iliyo njema, wasimame wakutukuze wewe kama neno lako linavyosema. Hivyo Mungu utakavyotenda, maana umesema utalithibitisha neno lako. Saa hii Bwana, na majira haya lithibitishe neno lako kwa ajili ya watazamaji hawa wanaoteseka, wale wanaopita katika majaribu, wale wanaopita katika tabu na shida. Acha nguvu zako za kiungu ziwe juu yao, nguvu zile zilizoshuka kumtoa Yesu kutoka kwa wafu ziwatoe kutoka katika mateso, ziwatoe kutoka katika magonjwa, ziwatoe kutoka katika kuonewa, ili wadumu katika kusudi lako lililo jema. Watakaposimama na kutii, watakaposimama na kulishika neno lako, acha wema wako Mungu ukawe juu yao, wema ambao uliwatendea wale waliokutii, wema ule uliowatendea wale waliokuamini wewe Baba, ukawatendee katika saa hii, ukawatendee katika majira haya, ukawatendee katika wakati huu, maana wewe ni Mungu mkamilifu. Utasimama nao, utawaponya na kuwafungua, utawaweka huru kutoka katika vifungo vyote walivyofungwa navyo. Nami natamka kupitia damu ya Yesu wawekwe huru, kupitia damu ya Yesu wafunguliwe, kupitia damu ya Yesu wawekwe huru, wapokee afya iliyo njema, wapokee uponyaji wa kiungu, na wasimame wakutukuze wewe, maana wewe ni Mungu. Ulisema katika neno lako ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Baba, simama nao sasa na kuwasaidia, wape neema, wape kusimama, wape nguvu mpya, wasimame na waendelee mbele kwa jina la uweza la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba, amen. Mungu mwema apate kukubariki. Ni ndugu yako Reverend Gaudence Selestine, natokea kule Lugoba, maeneo ya Friends Corner. Kanisa letu liko njia panda ya mahakamani. Ukishuka njia panda ya mahakamani hatua chache utaliona kanisa. Juu ya kanisa kuna rangi ya blue bati zake. Hapo ndipo tulipo. Tunaweza tukakuhudumia kwa neno la Mungu na kwa maombi, maana tuko tayari kukuombea. Saa zetu na muda wetu wa ibada ni siku ile ya Jumatano, tunakutana saa 10 jioni, lakini siku ya Ijumaa tunakuwa na maombezi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wewe uliye na shida, wewe uliye na matatizo, unaweza ukafika ili tukapate kukuhudumia, ili tukapate kukuhudumia. Namba zetu za mawasiliano ni 0788 38 59 42. Hiyo ni namba ya Airtel. Halotel 0621 43 95 05. Hiyo ni Halotel. Mungu mwema akubariki. Shalom, shalom.